Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mimi nasifu sana nidhamu ya Simba kwenye kujilinda.
Mimi kama Kisugu, mipango ya Simba, target ya Simba kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa NBC.
Wamekutana na timu yenye ubora wa hali ya juu sana na Al Ahly ambayo leo imekuja na sura tofauti. Al Ahly ambayo imekuja na plan ya muda wote kutaka kuishambulia Simba.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na namna ambavyo tulivyojiandaa, naamini tutafanya vizuri mwaka huu.
Kwa hiyo kama kuna kipindi ambacho Simba wameweza kuwazuia vizuri na kuwadominate, kuwazuia Al Ahly wasiweze kufika na kuwa na madhara kwenye eneo lao ni leo hii.
Katika michezo hii ya African Football League, kocha Robertinho katika michezo yote mbili ametangulia na John Raphael Bocco nyuma ya John Otos Baleke. Watu wanasema John Bocco umri umesogea, kwa nini kocha hakuanza na Jean Baleke?
Simba wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana nyuma ya mpira.
Ni jambo la kitaaluma, no comment.
Ni jambo
La kitaaluma, no comment.
Unamuona distance ambayo yupo nayo Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, na
lakini watu wanasema ni mashabiki hao hao kama wewe.
Watasema waendesha bodaboda, watasema makonda wa daradara, watasema mafundi uwashi, watazungumza mkulima kama mimi, lakini mwisho wa siku tujue mpira ni nini, ni taaluma.
defensive line sio kubwa sana. Kuna nidhamu kubwa sana ambayo Simba wamekuwa nayo kwenye eneo lao la kujilinda, which imeleta uoga pia kwa Al Ahly. Ahly wamejaribu sana kufika na kutengeneza nafasi kadhaa, lakini pia wanasema pia bahati, kwa sababu kuna chances zinakosekana za wazi.
Kwa hiyo tuwaheshimu wenye taaluma zao. Jawabu la msingi katika swali lako nasema no comment.
Kwa upande wa Al Ahly unasema yes, bado haijafika kwa muda huo, lakini Simba wamejaribu kuwanyima ule uhuru wa moja kwa moja kama ambao Al Ahly waliupata ambapo walipokuwa wanakuja
Tumalizie hili la mwisho kwa upande wangu. Tunamfahamu Moses Phiri, msimu wake wa kwanza alitudhihirishia kwa nini ilivushwa safari kutoka Zambia mpaka kufika katika ardhi ya Mama Samia, lakini katika mechi chache alizopewa bado pia ameendelea kutuonyesha kitu. Kiu ya wengi, kwa nini Moses Phiri General mzee wa saluti hapati nafasi?
hapa walipokuja Dar es Salaam, ule uhuru wa moja kwa moja wa kutaka kuwafanya Al Ahly wawe free wanapokuwa mbele, magepo asilimia kubwa, ila muda wa kukamata mpira Al Ahly unakutana na idadi ya wachezaji 6 mpaka 7 wa Simba ambao lengo lao ni kuhakikisha wanazuia.
Moses Phiri ni mchezaji wa Simba. Ubora wa Moses Phiri Simba waliujua na ndio maana akasajiliwa kuwa katika kikosi, lakini maamuzi Phiri kuto kuanza na kuanza nayo mwalimu Robertinho. Na ndio maana nikasema ya mambo ya kitaaluma inatakiwa tuachie taaluma ifanye kazi, lakini mwisho wa siku niwaambie tu mashabiki wa Simba, kuna propaganda za kipumbavu zinatengenezwa na baadhi ya watu ambao haitakii mema klabu ya Simba.
Lakini kitu pekee ambacho kinakuwa sasa ni changamoto kwa Simba, ili wao wavuke wanahitaji kufunga. Huoni nafasi ya Simba moja kwa moja kufunga, kwa sababu mashambulizi yao mengi yamekuwa yakiishia kwenye miguu ya mabeki wa Al Ahly kwa sababu ya kuwa na numbers nyingi nyuma ya mpira.
Leo hii watu wengi wanajadili kwa nini Phiri achezi. Phiri akipewa nafasi naamini watageuka watasema kwa nini Chilunda hachezi. Tunachoamini mimi kwa uzoefu wangu mdogo, mwalimu yote siku zote kikosi ambacho kilichompa matokeo hawezi kufanya rotation mpaka pale ambapo anapoona kuna sababu ya kwenda kufanya nini rotation.
Sawa. Geoffrey, kwa upande wako tumetazama katika upande wa safu ya kiungo ya klabu ya Simba na tunaweza kusema kwamba Fabrice Ngoma ameonekana kutawala vizuri sana katika eneo lile, lakini ubora zaidi wa Simba mpaka sasa kutoruhusu goli unaupeleka katika upande gani?
Tufike mahala tuheshimu taaluma. Nimesema mpira ni taaluma. Unajua kuna Watanzania wengi wanajua mpira tu ni watu 11, akishaambiwa nendeni mkacheze wanaingia nini uwanjani. Lakini amini wachezaji 11 wanaingia uwanjani, kila mmoja anakuwa na majukumu ambayo anaopewa na mwalimu wa kwake.
Eneo la kiungo ama eneo la ulinzi ukimchanganya golikipa Al No, nafikiri Simba wamecheza kitimu, wamecheza kwenye mfumo wa, I mean kwenye mtindo wa chain zone marking.
Yawezekana katika ile mechi, katika timu sasa hivi, kwa sababu dunia imebadilika, kuna watu kwenye timu wanaitwa analysis. Kazi moja unayofanya ni kuiweza kuiassess timu pinzani mliokutana nayo.
Chain zone marking unakutana inakaba timu yote na jinsi ambavyo uelekeo wa mpira
Baada ya kuiona timu pinzani nguvu zake kukutana nayo, anakwenda kupeleka maoni yake kwa mwalimu. Mwalimu anajua kutokana na namna ambayo hii timu ndio kukutana nayo, lazima niende na wachezaji wa design hii kukutana nayo, si ndio?
unakwenda. Sasa kuforce mchezaji mmoja mmoja, nafikiri Simba kwenye eneo la kuzuia wamefanikiwa sana, na nilisema hapo kwamba mechi na Ahly inaweza ikawa mechi ngumu kwa sababu ya yale ambayo nilieleza mwanzoni.
Kwa hiyo tusifike mahala kuona mwalimu hajui kwamba sisi tunajua kuliko nani? Kuliko yeye. Nikupe mfano mmoja mdogo ambao sikupenda sana kutoa, lakini ngoja nitoe.
Sasa hivi mpaka sasa hivi nafikiri Simba wangekuwa, kwa mfano, wangekuwa na mchezaji ambaye ana spidi kubwa na mchezaji ambaye anaweza kutunza mipira kwenye eneo la nyuma, pengine Ahly wangekuwa wamefikika.
Moses Phiri tulikuwa naye klabu bingwa Afrika wapi? Zambia, si ndio? 45 minutes alianza Moses Phiri. Hawa mashabiki wa Simba baadhi yao ambao mimi nawajua walilaumu kwa nini Moses Phiri kafanyaje? Kaanza. This is football.
Kwa sababu takwimu zinaonyesha Ahly kapiga mashuti 12, lakini shuti iliyolenga goli ni shuti moja tu, pengine yote yangekuwa imeingia.
Tufike mahala tuheshimu taaluma. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, ninachokiamini mimi, ligi ni marathon. Tuna mchezo wa ligi NBC, tuna mashindano ya Azam Federation Cup pamoja na mashindano mengine ya Champions League, si ndio?
Simba amepiga shuti moja tu ambayo limelenga goli. Kwa hiyo ukienda kwenye uhatari Simba na Ahly kwenye mipira iliyofika kwenye goli, kwa maana shot on target, wote wamefanana, ila waliofika goli zaidi ni Ahly.
Bado safari ni ndefu. Naamini Phiri atapata nafasi, naamini Chilunda atapata nafasi, naamini Aberi anapata nafasi, naamini kila mchezaji wa klabu ya Simba atapata nafasi.
Sasa hiyo inakupa picha kwamba unaweza ukafika, lakini umefika kwenye mfumo upi na unafanya kitu gani, kwa ni kitu kingine.
Sababu kuwajasajili si kwa sababu ya kuja kula kufanyaje, ni kulala, kuja kuitumikia Simba Sports. Muda ukifika nafasi watapewa na Simba wataitumikia na kila mwana Simba ataona na tutashangilia wachezaji wetu.
Utamaliziaje leo? Sasa kwa mfano kuna mipira ambayo John Raphael Bocco alipaswa pengine kuifanya kuwa mipira hatari kwa Ahly.
Naniliu Kisugu leo kucheza mechi dhidi ya Ihefu, lakini golini pale watu wengi wanampa lawama kama akianza Ayubu, wanampa lawama akaanza Alisalim kwa sababu mnaruhusu sana magoli.
First touch yake nafikiri kapoteza mipira zaidi ya 5. Yaani aliwekwa kwa lengo la kwamba wale mabeki wa katikati wa Ahly wasipate nafasi ya kuwa huru, lakini pia mipira mirefu ikipigwa yeye aweze kuitunza.
Kwa hiyo kwa upande wako unaona leo nani aanze?
Lakini ile kazi mama ya kuweza kutunza mipira isiweze kuondoka, Raphael Bocco leo ilimshinda.
Ili ufungwe maana yake lazima ufanye makosa kwenye mpira, na ili ushinde mwenzako lazima afanye makosa kwenye mpira.
Yaani ukuta akikaa inamgonga inaondoka.
Kwa hiyo swali lako nani aanze, mimi nafikiri ni swali la kitaaluma, ungemuuliza Robertinho angekuwa na majawabu mazuri
Binafsi mimi naiona
Swala kama
kuliko mimi.
nafasi ya
mashabiki
Lakini mimi kama shabiki wa Simba kazi yangu kubwa ni kwenda kuipa support Simba.
Moses Phiri na Jean Baleke, lakini naiona nafasi pia ya Luis Jose Miquissone.
Nikimkuta Ali Salim golini kazi yangu kumpa support, nikenda nikimkuta Aberi kazi yangu kumpa support, nikenda kumkuta Aishi Manula kazi yangu kumpa support, na kenda nikimkuta Ayubu kazi yangu kumfanyaje?
Nafikiri wakiingia kwa jinsi ambavyo Ahly wanacheza, ile speed reaction ya wachezaji kutoka Jia ni kubwa kuliko hao ambao wapo.
Support. Nani aanze?
Kama watafanya hivyo inawezekana Simba wakafika golini
Mwalimu ndo anajua.
shabiki unaona kabisa nani ambaye anakuvutia
tena kwa Ahly na wakapata goli.
Kwa hiyo nataka kuniambia mama shabiki ana
zaidi?
Lakini makosa pia
Sasa si
haki na uwezo wa kwenda kupanga timu.
kwa Ahly lazima yapungue.
unavutiwa na nani?
Nasema hivi, mimi kama Kisugu navutiwa na wachezaji wote wa klabu ya Simba ambao watakaopewa nafasi na mwalimu.
Akiendelea kufanya makosa ambayo tumeyaona akiyafanya, anatoka bila hesabu sahihi, lakini pia hata anavyocheza mpira wake kwenye mikono bado kuna changamoto, inaweza isiwafanye Simba kuwa salama.
Kwa hiyo nimesema akianza goalkeeping yote kazi yangu ni kwenda kumpa support. Na ndio maana nimefika katika uwanja Benjamin Mkapa, si kumpa support mchezaji mmoja, kuwapa support wachezaji wa Simba ambao naamini wanakuja kunipa raha leo katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Mpaka sasa hivi mfumo wa Simba na jinsi walivyocheza wamefanikiwa sana pengine kuliko Al Ahly. Sasa labda yatokee makosa ya mchezaji mmoja mmoja, lakini kama watacheza hivi na Ahly wanapokuja kipindi cha pili, endapo watataka ku react zaidi ili waweze kuwashambulia Simba
Kwa hiyo yote atakayeanza golini kwangu mimi nitampa support.
Mashabiki wa Simba wengine wanasema kwamba mnashinda lakini hamna furaha.
kuwafunga, itakuwa nafasi sasa ya Simba kuweza kutumia transition kwa mipira ya kushtukiza kwenda kwenye
Mnacheza mpira kwa kwenu
Natusemea
goli la Ahly na kuwafunga.
mnacheza mpira ambalo no, mwisho nilikuwa
Kwa bado mchezo uko
waandishi,
katika interview ambayo tumefanya mwisho
Sawa Kisugu.
lakini
mnapokwenda
juzi.
kama Simba watapunguza endurance ile hali yao kama umakini ukapungua kwa jinsi ambavyo Ahly
kutusemea mtakuwa mtutendei haki. Simba kwenye ligi ya NBC hajafungwa, maana yake kupoteza
Lakini
wanafika mbele mara nyingi,
mchezo.
mna score.
inaweza ikaleta changamoto kwa Simba.
Simba ndio anashiriki katika mashindano ya Champion League.
Lakini mpaka sasa na odds level ukiangalia kwa timu zote mbili bado naona mchezo ni mgumu.
Simba ndio timu pekee iliyochukua pointi 3 nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mchezo ni mgumu na ulisema toka mara ya kwanza kabisa hapa.
Shabiki gani ambaye timu yake mazuri yote aliyofanya kwamba hana furaha?
Idi Salum, tunawaona Ahly wanaendeleza mfumo wao wa kutaka kufunga goli mpaka washike sebleni.
Kinachotokea kwenye msafara wa Mamba na Kenge wamo, jezi feki zimekamatwa.
Wanafanikiwa kufika, lakini kwenye swala la umaliziaji linakuwa ni jambo zito sana.
Yawezekana mtu kanunua jezi yake shilingi 7,000 kaamua tu kujifanya yeye Simba, anaongea na waandishi wa habari.
Inaweza ikawasaidia
Lakini mwana Simba shupavu, mwana Simba anayejua mpira ataisupport timu yake.
Ahly wanakosa mtu wa kupiga.
Ndio timu pekee ambayo katika nchi mpaka hivi sasa ninavyozungumza haijapoteza mechi kwa maana ya kufungwa.
Wanapoingia ndani ya 18 wanakosa yule mtu wa kupiga mashuti ambayo tumezoea kipindi anaanza Reda Slim ambaye katika mechi ya kwanza nafikiri kukosekana kwake inaweza kuwa pia ni miongoni mwa matatizo katika safu ya
Inakuwaje shabiki wa kweli mwenye timu yake, timu yake haijafungwa haijalizika? Yupo shabiki wa namna hiyo? Waandishi wa habari msisemee. Watu wa Simba wanapenda timu yao na wanaendelea kuisupport timu yao.
Sawa Kisugu, eneo la goalkeeping mnaruhusu sana magoli na fitness ya Inonga kwenye mechi mbili za kimataifa African Football League haikuonekana kwa 100%.
ushambuliaji ya Al Ahly, kwa sababu ukiangalia Percy Tau, Mohamed Kahraba, Hussein El Shahat, kina Hafsha, hao wote wanaingia katika sita ya Simba, lakini kuscore imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Unadhani pengine hii haiwezi ikawaathiri na Ihefu?
Kwa hiyo kwangu mimi natarajia kuona mabadiliko katika safu ya ushambuliaji ya Al Ahly kuweza kupata mchezaji ambaye anaweza kupiga nje ya 18, kwa sababu wanafika sana Simba walipo, lakini kubwa ndio hilo.
Hivi kwa nini mnang'ang'ania kwamba madefense wa Simba wanaruhusu magoli? Leo nahitaji waandishi mnifundishe, Simba ameruhusu mangapi kwenye ligi ya NBC na timu nyingine zimeruhusu magoli mangapi kwa ligi ya NBC?
Na Simba wamekuwa na nidhamu ya ulinzi kama alivyosema Rashid, wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hata yale makosa ambayo wakati mwingine anayafanya mlinda mlango Ali Salim, wamekuwa makini kuweza kuondoa zile errors ambazo amekuwa akizifanya.
Simba mpaka hivi sasa nazungumza nanyi kwenye mechi 5 alizocheza ameruhusu goli 4. Kitaalamu maana yake 0.0 ambayo yeye ndio ameitengeneza kila mechi. Si ndio? Maana yake 4 kwa 5 inagawanyika.
Lakini ukiangalia mchezo kwa dakika 45 ni timu kubwa kama nilivyosema awali, wote wakubwa hawa wameshakutana mara kadhaa, udhaifu na ubora wanajuana, na mbinu mtawalia na timu zote mbili.
4 kwa 5 haigawanyiki. Kwa nini waandishi sehemu mnacheza sana kusema Simba kwamba defense yake na shida? Kwa nini hamuisifii defense ya Simba inacheza dakika 90?
Marcel Koller kwa upande wa Al Ahly, lakini Kido kwa upande wa Simba.
Al Ahly bingwa namba 1 kwa ubora barani Afrika, shoot on target moja. Kwa nini hamuisifii?
Simba wanajua ni kitu gani ambacho wanakihitaji, wanawaheshimu kama nilivyosema awali Al Ahly, na kwa staili ambayo wanacheza, unaona mbele amebaki Jonathan Boko pekee, lakini kiasi kikubwa cha wachezaji wa Simba unakuta wachezaji
Eh? Dar es Salaam Young Africans karuhusu magoli mangapi? Sio 4. Mshabiki gani? Mmemuuliza? Mshamuuliza mwalimu? Mshamuuliza Jimmy Kindoki? Why? Simba Sports.
Kwa nini Kindoki?
wanne ukiwa wanasapotiwa na wachezaji tena wengine wanne, idadi ya wachezaji wanane na mchezaji mmoja pale mbele na mwingine, inatengeneza mfumo tunasema wa kuharass Al Ahly.
Simba ni klabu nzuri, ina wachezaji wazuri, tuna defense nzuri. Na ninachokiamini chini ya defense ya Chamalon, chini ya defense Inonga Baka, chini ya Star Mohamed Hussein Tshabalala team captain, chini ya Shomari Kapombe the way, Simba Sports ndio tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Tunaona Aliou Dieng wakati mwingine anapata mpira hawezi akaona pa kuupeleka, lakini hata Mohamed Amini Hussein Shahat wakati mwingine anafika katika
Mbona mapema sana lakini.
Waswahili
20 ya Simba, lakini
Ndio kwanza mechi sita.
wanasema siku zote nyota njema inaonekana asubuhi.
anakutana na kina Sadio Kanouté, lakini unamuona pia Fabrice Luamba Ngoma, Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga.
Miaka mitatu iliyopita ni rekodi ambayo iko wazi. Waandishi waambieni wana Simba wajue, haijawahi kutokea ligi ya miaka mitatu iliyopita Simba Sports kwenye mechi 3 mfululizo katika mechi za awali kupata ushindi mechi zote 3 mfululizo, haijawahi.
Kwa hiyo ule mfumo kwa jinsi ambavyo wanakwenda kuingia Simba walipo, unakuta mipira yote inaishia katika miguu ya kina Che Malone Fondoh. Na huu ndio mfumo ambao Simba wameingia nao. Tusubiri tuone kipindi cha pili kama watafunguka ama watakwenda na
Sisi nimeeleweka
Hamna mshambuliaji.
nidhamu ya namna hii, na kama watakwenda na nidhamu ya namna hii Simba inaona hii mechi inaweza kuwa na goli moja ama isiwe na goli kabisa.
vizuri? Mechi za kwanza za ligi mechi 3 mfululizo katika misimu mitatu iliyopita Simba haijawahi kushinda mfululizo.
Mechi ya kwanza ikichezwa hapa Dar es Salaam, kipindi cha kwanza walikuwa na mapumziko kama hivi, tulishuhudia bao moja peke yake, si ndivyo eh?
Lakini Simba ya mwaka huu mechi 3 mfululizo wamefanyaje? Wameshinda zote. Maana yake bibi yangu alikuwa ananiambia siku zote njema, nyota njema inaonekana asubuhi.
Alafu kipindi cha pili ndo akaja kuzaliwa mabao matatu, maana mabao mengi kwenye kipindi cha pili.
Kwa huu ubora tuliofanya mapema kwenye ligi ya NBC unaashiria dhahiri shairi Simba Sports anakwenda kuwa bingwa wa NBC.
Alafu tunaiona hii ikitokea leo. Nafikiri inategemea kile ambacho Simba watakuwa wanakihitaji.
Mnampiga ngapi leo?
Unajua kwenye mpira kuna mambo matano.
Nia na madhumuni kuchukua point 3. Liwe goli 1, liwe goli 2, liwe goli 3.
Yes, kuna mambo matano lazima uyapitie kwa kila timu.
Target ya Simba ya kwanza mwaka huu si kuangalia wingi wa magoli.
Wakati ambapo timu inakuwa ina mpira, wakati ambapo timu inakuwa ina mpira, wakati
Target ya Simba ya kwanza kuangalia wingi wa point.
Mnamaliza unbeaten.
timu inatoka kupoteza mpira kurudi kwenye kukaba, na wakati ambapo timu inatoka kwenye kukaba inaenda kwenye kushambulia.
Mimi nafikiri nimesema vizuri kwamba target ya kwanza ni point. Hatuangalia unbeaten, hatuangalii magoli mangapi, lakini kikubwa Simba Sports, dhamira yetu na nia yetu kuja katika uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha tunapata nini?
Set pieces. Sasa Simba leo wameamua wa sacrifice asilimia 80 wawe wanazuia, 20% wawe wanashambulia.
Point 3. Kwa sababu wingi wa magoli tulikuwa nao mwaka jana hukutusaidia.
Sasa ukisema ufunguke dhidi ya Al Ahly, utegemee pia na wao unaongezea chance ya wao kufikia na kuongeza uwezekano wa goli.
Na ndio maana target ya Simba mwaka huu cha kwanza focus yetu kwenye pointi. Kwa hiyo tumekuja katika uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya
Sasa ni wewe umakini wako kwenda
Tiketi bei zake ni reasonable, ambaye naamini kila mwana Simba ana uwezo kuzimudu.
Spidi unayocheza nayo ndiyo spidi ambayo utakuwa nayo wakati unapopoteza mpira.
Kuna shilingi 15,000 VIP A, kuna shilingi 10,000 VIP B na kuna shilingi 5,000 mzunguko.
Sawa sawa. Na spidi unayozuia nayo ndiyo spidi ambayo utakuwa nayo wakati unataka kutoka kwenye mpira.
Niwaombe sana wana Simba, tumekuwa mashabiki bora si Tanzania tu, tumekuwa mashabiki bora katika bara zima la Afrika.
Sawa sawa. Tusubiri tu sikilize dakika 45 za pili mambo yanakwenda kuwa namna gani, na muda si mrefu tutakuwa tena na mwenzetu Hassan Mvua.
Ubora wetu umepelekea leo wenye mpira wao katika bara la Afrika kuleta mashindano katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Sisi ni mashabiki bora. Njoeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuonyesha ubora wetu. Tusikae tu tunasubiri kuangalia Simba ambavyo inavyocheza labda na Al Ahly. Tusikae tu kusubiri Simba inacheza na Zamalek ya Misri. Tusisubiri Simba inapocheza na Wydad Casablanca. Ili tufike katika Wydad Casablanca, ili tufike kukutana na Al Ahly, maana yake lazima tuanze vizuri katika mechi za nyumbani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba waje katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Hata hivyo niwashukuru, wako wengi mbele ya macho yangu wamekuja kuisupport timu yao. Hiki ndio kikubwa. Niwapongeze, na kikubwa tu niwaambie timu imejipanga vizuri, vijana wako sawa sawa, iwe isiwe, inyeshe isinyeshe, litoke jua lisitoke, kiza kiingie, Simba Sports anakuja kuchukua point 3 dhidi ya EF.
Shukran.